Ni kama wako na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapitia mambo mazito, mambo gani, kama wiki yako haikuwa sawa, umechoka sana, umepigwa vita, ubaki hapo panafaa. Hapa ndipo tumekuja ili tuwekwe nguvu. Tumekuja hapa ili tumwabudu Mungu wetu. Tumekuja hapa ili Mungu wetu tumwabudu, tupokee nguvu mpya, tupokee mawaidha mapya kutoka kwa Mungu wetu, tupokee baraka tena. Kwa hivyo jitie moyo, kijua ya kwamba Bwana ako upande wetu. Leo nataka tuangalie kiasi kuhusu Yesu Kristo, na ile message niko nayo siku ya leo ni everything has been centered on Christ by God. All things, everything in this world revolves around Jesus Christ. So that is my teaching today, that everything has been centered on Christ by God. Mambo yote yote ambayo yanatendeka hapa ulimwenguni, kama ni duniani, kama ni kanisani, pahali popote, hata kama ni kwa shule, hata kama ni kwa biashara, hata kama ni kwa maofisi, everything in this world, God ordained it to center everything on Christ. So nataka tumwangazie Yesu Kristo na vile Mungu amemfanya kwa mambo manne, na Mungu atatubariki. Kitu ya kwanza nikitaka tuangalie ni kwamba the mind of God is eternally centered in Christ. The mind of God, mawazo ya Mungu, Mungu Baba. Tunajua kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Mawazo ya Mungu wetu yote yote ameiweka chini ama juu ya mwanawe Yesu Kristo. Hebu tusome Colossians 1:15 to 18. Colossians, kitabu kiliandikwa na Paulo, kiandikia Wakolosai. That is chapter 1 verse 15. Na nimesema kitu cha kwanza tunaona leo kuhusu Yesu Kristo is that God has centered his mind. The mind of God is in Christ Jesus Christ. So when Christ came to this world, he did not have his own mind. He came with the mind of God. The Bible says, who is the image? Paul is talking about Christ. Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. Christ is the image of the invisible God. Kina Paul, now kina Peter, kina James, ama mitume, kina John, wao wakati walikuwa hapa duniani, they had an opportunity to interact with the real Jesus Christ. Kwa wakati huu hatumuoni Yesu. Sisi kama kanisa ya siku hizi, we don't see him. We believe by faith Christ is seated at the right hand side of God. But nyakati zile, wakati wa mitume, they were privileged. Peter, John, James, hata the doubtful Thomas, na wale wengine hawakuwa wanajulikana sana kama Bartholomew. Hao wote, they had an opportunity to see God. Because Jesus, the Bible says, he is the image of the invisible God. Our God is spirit, our God is invisible. Hatuwezi kumwona Mungu wetu, lakini through Jesus Christ we can see, we can believe that we have seen God. Endelea hiyo ingine 16. For by him were all things created. That is interesting.
For by him all things were created, that are in heaven and that are in earth. If you think of planet Jupiter, planet Mars, if you think of all those stars and those galaxies, if you look at all the heavenly bodies and objects, everything that is in heaven, everything that is there in the earth, visible and invisible. Sometimes we see documentaries of the ocean, the deepest part of the ocean, na kuna samaki wanakaa huko ambao macho ya binadamu hayajawahi kuona aina ya samaki kama hao. It's only the camera ya wale watu ambao wanaenda huko chini wanatuletea the pictures of those fish which are invisible. Scientists wanatuambia hewa hii tunapumua iko na so many bacteria, so many germs, but they are microscopic. We cannot see them. Even the water we drink, a drop of water contains millions and millions of creatures, which are living creatures. Just a drop of water. They are living creatures. Who created them? Jesus Christ. We don't see them. They are invisible. We see the biggest animal, the whale, the elephant, but we don't see those microscopic animals, but they are there. Both the visible and invisible were created by him, whether they are thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him. Everything in this world is about Christ. He is the heir ama murithi wa vyote. Everything is owned by Christ. Watu ni kuringa tu wanaringa. Even the ideas people have to become inventors, to become popular, famous businessmen, politicians, all people should know that all the systems of the world converge. Sijui neno la Kiswahili la kutumia ama zinakutana. Kila kitu hapa duniani, all the systems of the world, they converge on Jesus Christ. And verse 17, and he is above all things, and by him all things exist. Everything that exists in this world, whether the rivers that flow, the majestic mountains, ourselves, the animals, like I have said, all things exist because of him. He is before all things. He is above all the wisdom and knowledge of man. He is above all the kingdoms. Kuna mwimbaji aliimba wimbo kama huo. Above all things, above all the kingdoms. We should know, na hadi ya mafundisho yangu siku ya leo, that when we say that Jesus is our savior, huwa tunasema ukweli. Lakini huwa mara nyingi kama kanisa, especially siku hizi, unaona ya kwamba tunasimamia hapo. Christ is our savior. Tunasimamia hapo. Lakini hatuendi kwa Biblia kwenda ndani kiasi ili tujifundishe na tuone huyu savior, huyu mwokozi alikuwa tu akuje hapa kama mwokozi ama ako na mambo mengine. It is true he is our savior. Na watu wanatoa ushuhuda wanasema Jesus is my personal savior. Lakini hatutakiwi kukomea hapo. Tunatakiwa tumjue zaidi. Huyu ni nani? Who is he? Ambayo tunasema he is our savior. Na ndiposa ninashangaa sana na huzunika sana siku hizi kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa the diminishing influence of Christ in the body of Christ. The diminishing authority.
Jesus Christ mahali kwingi ni kama amekuwa relegated to the periphery. Anaambiwa tu, wewe ni mwokozi wetu, tunakupenda, ulimwaga damu kwa sababu yetu, lakini kaa mbali kidogo na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tutambue huyu ambaye anawekwa kando na watu wengine, sisi tumemweka karibu na sisi, na ndio tuko kanisani tufundishwe kuhusu yeye, lakini inaonekana in the body of Christ vile sarakasi watu wanafanya ni kama wamemweka kando, and we cannot dare do that. We are doing that to the one who is above all things. And by him all things hold together. That's what the Bible, NIV Bible says. By him all things hold together. Let's look at Philippians 2:6. Muturi utatusomea Philippians 2:6. Hebu tusikie kwa Kiswahili. Philippians 2:6 inasema nini?
Let me read from in Swahili. Wafilipi 2 mstari wake wa 6. Yasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
He was in the form of God. Hapo mwanzo, before Jesus came to die for us, he was with the Father. And he, in his nature, he was God himself. So as Jesus was descending to come and die for us, it was God who was coming down. So usiwe tu unaona ati ni Yesu tu alikuwa anateremka, uwe unaona ni Mungu mwenyewe. Hebrews 1 verse 3. Wahibrania 1:3. Hebrews 1 verse 3.
Yasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Hebu tuweke English. English. Who being the brightness of his glory, Paul is still speaking about Jesus Christ, and the express image of his passion. Jesus Christ is the express image of God. Na ndio ninasema kina Paul, kina Peter na wale mitume walibahatika sana. They saw God. Kuna wakati mmoja Moses alikuwa anataka amuone Mungu. Naye Mungu akamwambia, huwezi niona na uishi. But these were privileged. The apostles were privileged. They saw Jesus Christ. Kina Bartimaeus na wale wengine walikutana na Yesu na wakatendewa miujiza. They were privileged because they saw God. Because the Bible is saying he is the express image of the person of God and upholding all things by the word of his power. All things are upheld by the power of Jesus Christ. Note that one, upholding all things by the word of his power. He has been given that power by God to uphold all things. Then there is my translation, NIV inasema, that he is the exact representation of his being.
The exact representation. Hiyo ni ile image. So when you see, they saw Jesus, they were seeing God. And by faith, we are now as a church to conclude that Jesus Christ is God himself. He is the creator of all things. And if he is the creator of all things, then it means creation must follow him. All humanity must follow him. If he is the creator of all things, all must bow before him. All must worship him. So the Christian way is a way to do everything well, to do everything right, because the one whom we follow is God himself. So, anytime you feel like just saying Jesus is my savior na unakomea hapo, uwe ukienda zaidi ya hapo, ukijua ya kwamba he is God himself. So the mind of God was in the mind of Christ. Hiyo ni number one. Number two, yenye ningetaka kuongea kuhusu Christ is that all the angels and their ministry is centered on Christ. The angels themselves and the ministry of the angels is centered on none other but Christ. In Luke chapter 1, verses 26 to 34, during the announcement of the birth of Jesus Christ, the one who announced is the angel. So all the angels and the ministry of angels, God ordained it to center it on Christ. The announcement of conception, the announcement that there will be a child was made by an angel. God saw it fit not to send a human being, but it was made by an angel. If you read that Luke chapter 1, verse 26 to 34, you will notice that all the angels, during the announcement of the birth of Jesus Christ, that one was done by an angel who was called Gabriel. Then during the birth, that is Luke chapter 2, verse 8 to 14. Hiyo tumeona ni during the announcement of the conception, wakati malaika alikuja kwa Mary. Now, during the birth itself, if you read Luke chapter 2 from verses 8 to 14, you will discover that angels announced the birth of Jesus Christ. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were so afraid. An angel of God came upon the shepherds. This is just a baby. Mtoto ambaye amezaliwa. The announcement was made by God himself through the angel. Praise the name of the Lord. Pengine kama siku hizo kungekuwa na simu, maybe Mary na husband wake Joseph wangepigia relatives, close friends, na waseme it's a baby boy. Marafiki wote wangejulizwa kwa WhatsApp haraka haraka, it's a baby boy. Praise the name of the Lord. But here, God himself sent an angel to the shepherds. And if you continue reading about the birth of Jesus Christ, now the wise men, you can see this was no ordinary child. So even in his infancy, wakati wa utoto wake, wakati wa uchanga wake, Jesus was still God. Hata kama alikuwa ni katoto ambao kalikuwa ni Mungu.
Praise the name of the Lord. Because the angel is the one who is announcing. Ukienda huko Britain ama zile empires, kuna wale wanaitwa royalty, ufalme, kama queen. Queen akipata mtoto kama yule alikuwa pale Elizabeth, anytime in those empires, mtoto akizaliwa, announcement inafanywa na daktari. Yule daktari alikuwa hapo, mtoto akizaliwa, huyo akizaliwa, announcement ina daktari ana sign that announcement, inapelekwa kwa mtu wa kuweka frame, halafu inapelekwa kwa palace, inakuwa displayed in the palace. So halafu inatangaziwa the whole world, BBC, VOA, all those media stations, they announce ya kwamba kwa kina Queen Elizabeth kuna katoto kamezaliwa. Hata kabla ya kuzaliwa, kusikika tu kuna royalty ambaye anatarajia mtoto, hiyo inakuwa breaking news. Praise the name of the Lord. But these are just people. These are just men. Here we are talking about an angel coming himself, sent of God, to come and announce the birth of Jesus Christ. Enda usome umalizie hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. After the temptation of Jesus Christ, in Luke chapter 4, the Bible says that angels came and ministered to him. Wakati sasa amekuwa na sasa anataka kuanza huduma yake. Ukisoma Luke chapter 4, wakati amemenyana na shetani na amemshinda shetani, the Bible says that angels came and ministered to him. We are saying that everything, all the angels and their ministry is centered upon Jesus Christ because he was God. Even during the second coming of Christ, let us read Matthew 25, verse 31. Matthew 25, verse 31 inasema nini? During the second coming of Jesus Christ, hii sio rapture, ni the second coming. The Bible says, when the Son of Man shall come in his glory, and all the holy angels with him, then shall he sit upon the throne of his glory. So during the second coming of Jesus Christ, he will be accompanied by a host of holy angels. During his birth into this world, angels were there to announce. Angels were there during the temptation. Even when he is coming back, the second coming, he will be accompanied by angels who are holy, holy angels. Second Thessalonians chapter 1. Tusome mistari miwili, 6 and 7. Second Thessalonians 1, 6 and 7. Seeing it is a righteous thing with God to recompense tribulation to them that trouble you. For God, wale ambao wanakusumbua, watu wale wote ambao wanakusumbua, Bible inasema ya kwamba ni haki kwa Mungu, hao wanakusumbua, God will deal with them. It is a righteous thing before God. He will deal with them, those who trouble you. Let's go to 7. And to you who are troubled, rest with us. And to us, your translation, and to you who are troubled, rest with us. When the Lord Jesus shall be revealed from heaven with his mighty angels. Actually, the text ile nilisoma ilikuwa inasema, Those who are troubled will be given rest. That rest they will be given when Jesus the Lord, when Jesus Christ shall be revealed from heaven with his mighty angels. Praise the name of the Lord. Inaweza kuwa wale wanakusumbua hawatapata haki yao wakati huu. But be assured, those who trouble you, when Jesus comes with his mighty angels, those who have brought trouble upon your life, they will be repaid. That's what INFB says. A time of paying back will be there. But note that Jesus will be revealed from heaven with his mighty angels. Praise the name of the Lord. So we can conclude that number 2, ya kwamba all the angelic thought, the angelic ministry in the Bible is centered upon Jesus Christ. You can go and read 1 Peter 3:22. 1 Peter 3:22. You can also read Hebrews 1:6. And also you can read Revelation 5:6 to 13. Uone vile aliabudiwa na malaika huko mbinguni wakati alifika huko. Then number 3, kitu ambacho ningetaka tuelewe, all satanic hatred and cunningness are centered on Christ. Sio tu angels, sio tu the mind of God. All satanic hatred and cunningness of the devil are centered at Christ. Let's quickly read Matthew 2:13 to 18. Matthew chapter 2. Matthew 2, 13. 13 to 18. When they had departed, sasa huyu ni mtoto Yesu with Mary and Joseph the parents. Wakati huyu mtoto alizaliwa, kuna wise men from the east, wale wanaitwa the Magi. When they came, na kwanza wakaingia kwa mfalme Herode, wakiuliza ni wapi huyo king of Jews amezaliwa, ili waende wamwabudu. Herod was disturbed. He was shocked ya kwamba kuna mfalme amezaliwa na yeye hajui. Sasa hawa three wise men waliingia kwa Herode ili awaelekeze, kwa sababu yeye ni mfalme, pengine anajua ni wapi huyu mtoto amezaliwa. Herod hakuwa na news, na yeye ndiye alikuwa mfalme, lakini hawa walikuwa na information, hawa wise men. So wakati Herod aliwaambia, nendeni na mkijua ni wakati gani huyo mtoto alizaliwa, mpitie hapa munieleze, hata mimi niende nikamwabudu. But he was planning to kill the baby, kwa sababu ameambiwa a king has been born. Kwa hivyo hangetaka rival. So in Matthew chapter 2, Jesus was a refugee in Egypt. Now when they had departed, behold, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, Arise, take the young child and his mother, flee to Egypt, and stay there until I bring you word. For Herod will seek the young child to destroy him. Satanic hatred. Satan wanted to destroy Jesus Christ in his infancy. Praise the name of the Lord. Hata kama Mungu alikuwa amempenda kiasi gani, Kama vile tumeona the shepherds vile walishangilia, angels walishangilia wakati alizaliwa. Mbinguni ni furaha ilikuweko wakati Yesu alizaliwa. Lakini huko hell, lakini huko kwa shetani, sio furaha ilikuwa huko. It was hatred. So Satan was trying through Herod to destroy the child. So it shows that hiyo cunningness, si unaona Herod anasema mkienda mpate ni wapi huyo mtoto amezaliwa, hata mimi mpitie hapa mnidokezee ni wapi amezaliwa huyo mtoto, ili hata mimi niende nikamwabudu. That's what I'm calling cunningness of the devil. Hakuwa anataka kwenda kumwabudu, alikuwa anataka amuue. Praise the name of the Lord. But thank God, kwa sababu Mungu anajua kila kitu, mipango yote, hila zote za shetani zajulikana na Mungu. Hata hila zote na mipango yote katika maisha yako ambayo unapangiwa, tunapangiwa kila saa, tunapangiwa kila siku, kwa sababu sisi tunampenda Yesu Kristo. Satan directs his hatred now that Jesus is in heaven, and hate, na hii hatred hajaisha. So that is why Satan directs so much hatred to us as the believers of Christ, because he knows he cannot reach Christ anymore. So he directs his anger, his malice, his hatred against we as believers in Jesus Christ. Praise the name of the Lord. So temporarily Jesus akaenda huko Egypt. Lakini ukiendelea kusoma from verse 16 utaona the vengeance of Herod. Utakuta ya kwamba wakati wale wise men walikataa kurudi na walete report kwa Herod, Herod ordered the killing of male babies who were 2 years and below. Kwa hivyo mtoto yeyote ambaye alikuwa wa miaka 2 na chini ya miaka 2, siku hiyo waliuawa kwa sababu ya hasira ya Herod. Don't see Herod, see Satan. Kwa sababu mpango wa kuua Yesu umesambaratika, now the devil, Satan himself, directs the hatred to innocent 2-year-olds. Sasa mtoto wa miaka 2 wa kiume na chini ya miaka 2 unamuuliza nini? But all the hatred and cunningness of Satan is centered on Christ. Anamudharau sana, hataki mambo ya Jesus Christ. Kwa hivyo hata wale wafuasi, na ndio naona watoto wanakufa kwa sababu mfalme Herod amekasirika sana juu mpango wake wa kuua Yesu umesambaratika. It was not only directed at Jesus Christ during his birth, hiyo hatred. Hebu tuone akimalizia mkondo wake hapa, maisha yake hapa duniani. Do we still have that hatred? Let's go to Matthew 27, verse 27 to 31. So hiyo hatred haikuwa tu wakati Yesu alikuwa mtoto. The hatred was also directed at Jesus Christ. So the Bible says in 27:31, and when they had mocked him, these are the soldiers, watu wa kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Hao ni askari. And when they had mocked him, they took the robe off him, put his own clothes on him, and led him away to be crucified. Hebu tukianza, oh, let's start from 27. 27, 27, pole. Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium and gathered the whole garrison around him. And they stripped him and put a scarlet robe on him. When they had twisted a crown of thorns, they put it on his head, and a reed in his right hand. And they bowed the knee before him and mocked him, saying, "Hail, King of the Jews." 30. And they spat on him. Hiyo ni madharau makubwa sana. And took the reed and struck him on the head. So hiyo ni hatred. That was the hatred of the devil against Jesus Christ. Kutoka siku ile alizaliwa na mpango wa kuokoa watu kutoka kwa dhambi, Mungu aliupanga. From that moment, the devil did everything to try and destroy Jesus Christ. Hata hapa anafikiria ya kwamba akisulubiwa, that is the end of the story. That is the end of Jesus Christ. It will not be so. Kwa sababu tunajua ya kwamba ndio alisulubiwa, aliwekwa kwa kaburi, lakini alifufuka. Even though Satan directed all that hatred upon Christ, bado Yesu accomplished mpango wa Mungu ambao ulimfanya aje hapa duniani. Kama vile tumesoma, he did not see equality with God as something to behold. Hakuona kuwa ni Mungu akae tu akiwa Mungu, lakini akaona kwa sababu yetu ateremke, aje asulubiwe, aende kwa kaburi, afufuke kwa sababu ya dhambi zetu. And finally, number 4, all human hopes and occupations should be centered on Christ. All human hopes, our hopes, even our occupations, kazi zile huwa tunafanya, matarajio yetu yote, mipango yetu yote, kazi zote zile tunafanya. Na hapa ndipo unasikia kuna these words ya kwamba kuna the sacred and the secular. To a believer of Jesus Christ, a true believer should not live such a life. Ya kwamba kuna mambo yake ambayo ni sacred na kuna mambo yake ambayo ni secular. Hiyo inafanyika ama hiyo ililetwa na wale watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu, wanamfuata Mungu, wanamfuata Mungu miaka ya kadhaa during the time of our fathers in faith. Lakini all of a sudden wale watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu 100% walikuwa wanasema hata kazi zao, their service, even in government, wherever, their businesses, it was all about Jesus Christ. Kwanza walikuwa wanamweka Mungu mbele, mbele ya kila kitu. Matumaini yao yote walikuwa wanajua they have to center all their hopes upon Christ. Kuna kikundi ambacho ambao walikuwa wanajiita the Puritans. Hawa watu hawakuwa na mchezo. Kuna wengine ambao walikuwa wanaitwa the Moravian Brothers. These were people who were very serious with their God. All their hopes and all their occupations were centered on Christ Jesus. And even before we got to those people, actually the book of Acts is all about men and women who had centered all their hopes and all their occupations, including the greatest of all, if I can call him that, Paul himself. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi we have put a separation. Kuna mambo tunasema hii ni sacred na kuna mambo tunasema hii ni secular. To a true believer in Jesus Christ, It should not be so. Sisi tunatakiwa tuwe watu ambao wametakazwa, a separated people set apart for the glory of God. Even our worship. Some people say we worship on Saturday. Others say our worship day is Sunday. What about us? Kuna watu wameenda kanisani kwa sababu leo ni Jumapili. They have gone there to worship, and it's okay. But I don't believe a true believer is a worshiper only on Sunday. A true believer is a worshiper Monday to Sunday, January to December. Every single day of the week, every single month of the year, a true believer is a worshiper. We cannot afford to come here and worship on Sunday. Then on Monday through up to Saturday, we live as we want. Tunaweka mpaka. Hii ni ya Jumapili. Jumapili ndio watu wanajileta pamoja, kuisokanĩrĩria, kuweka mikono pale, niko katika ibada. Praise the name of the Lord. Hata kasimu kakilia kidogo, wewe wacha, niko kwa ibada, niko kwa ibada. Nitaongea na wewe, niko kwa ibada. Praise the name of the Lord. Then what happens on Monday morning? What happens on Tuesday morning? Am I a worshiper on Monday? Am I a worshiper on Tuesday? What about my business? Praise the name of the Lord. Ninamhusisha Mungu na kazi ile nimeajiriwa. Ninamhusisha Mungu na ile biashara ninafanya. Or do I do it just like other people do? Do I trade just like other people do their trade? Let's read Colossians, tukienda kumalizia. Colossians 3:17. Colossians 3 and 17. The Bible says, and whatever you do, note the word whatever. Hapa hakuna choice. Whatever you do, in word or deed. Kama utafungua mdomo, unene. Kama utachukua miguu na mikono, ukafanye kazi ama ufanye lolote. Whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus Christ, giving thanks to God the Father through him. Whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus. All human hopes and occupations should be centered on Jesus Christ. So if you want to open that mouth to criticize your sister, your brother, are you doing that in the name of Jesus? Do we say, I'm criticizing you in the name of Jesus? I'm insulting you in the name of Jesus? No. So we should be very careful. To us, as believers, our hopes, our occupations, mambo yetu yote, kwanza tunatakiwa tukumbuke there is Jesus Christ. There is a God whom we serve. There is a God who listens to our words, to our conversations. Praise the name of the Lord. Let's go to 1 Corinthians 10:31. 1 Corinthians 10.
Verse 31. Therefore, whether you eat or drink or whatever you do, Paul has written to Corinthians, he has also written to Colossians, and the message is the same. Whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. When you are there in your business, the first thing is about glorifying God. The second thing is about your profit. Lazima tufanye kazi. Biashara lazima tufanye. Kuajiriwa lazima tuajiriwe. But the first thing is to know there is a God to be glorified through you. We've been called upon to glorify God in our occupations, in our interaction with the people. We need to know that whatever we do, we don't just do it. But first and foremost, are we giving God the glory? Because that's what the Bible says. Whatever you do, even when eating. I think when people overfeed, hata kuna pahali ulafi ama gluttonous, to be gluttonous, kuna pahali imewekwa pamoja na usherati katika Bible. Unaambiwa usiwe msherati, usiwe mwizi, usiwe mvivu, usiwe mlavi. Even overeating, you are not glorifying God by overeating. Praise the name of the Lord. Niseme hiyo kilo moja ya nyama nimekula leo, nimekula kilo moja ya nyama, sitaki kitu kingine kwa sababu ya vile nimejipanga. Praise the name of the Lord. Even when we are eating, are we glorifying God? When we are drinking, mimi huwa naambia walevi, ukinunua hiyo chupa na uweke kwa meza, kitu cha kwanza, tabia nzuri ni kubariki kile unacho na kushukuru Mungu ukiendelea kuitumia. Wanakasirika. Pia kama ni kitu kizuri, kwa nini hushukuru? Waambie Mungu asante kwa Tusker ya leo. Naomba iteremuke sawa sawa. Na kama nitalewa, naomba tu unisaidie nisijeruhiwe ama nipigwe na watu. Kuna ombi kama hilo wanafanya. Hata hao wanajua hawawezi. Praise the name of the Lord. So the Bible counsels us that all our hopes should be centered on Jesus Christ. All our occupations should be around Jesus Christ. Jesus Christ is the diameter, he is the circumference. He is the center of the circle. He is our circumference. We should revolve around him. Kama vile astronomers wanatuambia ya kwamba mwezi unazunguka dunia, nao dunia inazunguka jua. We are supposed Jesus Christ to be at the center. Then sisi tunazunguka karibu na yeye, tusiwe mbali na yeye. In whatever you do, in whatever you say, let's make sure that we are centered our occupations, our life upon Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Ni kama wakati wangu imekwisha. Kuna karatasi natafuta hapa, kuna kitu nilikuwa nataka kukuelezea. So may God help us tujue ya kwamba Yesu pekee ndiye Mungu ametupatia, sio mwokozi tu, lakini we should base our lives, everyday lives, we should base our lives upon Jesus Christ. Na kwa sababu tumekuwa tukiongea kuhusu the Bible, There is a statement which I got from, kuna ile Biblia dogo sana, pocket Bible, inaitwa mara nyingi the Hotel Bible by these people called the Gideons. Kuna kale ka Bible kadogo, hata ile kubwa. There is a very powerful statement about the Gideons wameandika kuhusu the Bible. These are people who contributed money. They came together and formed what we call the Gideons. Their aim was to make sure that the Bible is placed in every hotel room. Kwanza walikuwa wanalenga hotel. Those people who are traveling. Pengine mtu alisahau Bible yake, kapanda ndege akaenda, kapanda train akaenda, ama whatever means of traveling. Kwanza walikuwa wanalenga sana the travelers. So wakaulizana, unaenda kwa hoteli, unawekewa magazine ambazo hazihusiani na Mungu. Wakaona, what can we do to make sure that the Bible is in every hotel room all around the world? Institutions of learning. Walianza na hiyo ya hoteli. And that is why they came up with those small Bibles called the Gideon. They would place them in lodgings, in hotel rooms, free of charge. They were using their own money. Ukifungua hiyo Bible katika page ya kwanza, it has a very powerful statement concerning the Bible. You go and look for it, or you can Google, or we can put kuna mpango wa kanisa kuweka notice board pale nyuma. Hii ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe displayed even on the walls of the church. Allow me to read it hurriedly to you, those who have never interacted with it. The Bible contains the mind of God, the state of man, the way of salvation, the doom of sinners, and the happiness of believers. Its doctrines are holy, its precepts are abiding, its histories are true, and its decisions are immutable. They cannot be changed. Read it to be wise. Believe it to be safe. Practice it to be holy. It contains light to direct you, food to support you, and comfort to cheer you. It is the traveler's maps, the pilgrim's staff, the pilot's compass, the soldier's sword, and the Christian's charter. Na hapo ndipo hawa watu wale ambao wana travel walihakikisha wako na Bible, wale wanatembea, even the pilots, wale wako kwa ndege, even the soldiers, the captains huko kwa meli, huko baharini, they would place their Bibles almost everywhere. So it is the traveler's maps, the pilgrim's staff, the pilot's compass, the soldier's sword, and the Christian's charter. Even during war, they will go to the battlefront with the Bibles. They will tell the enemies, kwanza ekeni silaha chini. Na adui wanatii. Wale ambao wanapigana wanatii. Wana supply Bible kwa soldiers. Upande ule na upande huu mwingine wa the combatants. After they supply the Bible, alafu wanawaambia, go on with your business. Risasi zinaanza tena. But when our council, if you read that Bible, small as it is, you don't need that gun. Then they continue, here paradise is restored, heaven opened, and the gates of hell disclosed. Christ is its grand subject. Our good, the design, and the glory of God, its end. It should fill the memory, rule the heart, and guide our feet. Read it slowly, Frequently and prayerfully. It is a mine of wealth, a paradise of glory, and a river of pleasure. It is given you in life, will be opened at the judgment, and be remembered forever. It involves the highest responsibility. It will reward the greatest labor. It will condemn all who trifle with its sacred contents. That's a message from the Gideons about the Bible. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame, huu ni wakati wa ibada sasa, ili tushukuru Bwana kwa kipindi hicho ametupatia. Tusimame tu kwa miguu yetu kama utaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo twasema ni asante. Asante kwa sababu wewe ndiye mwalimu mkuu. Kupitia Roho wako Mtakatifu umetufundisha siku ya leo kuhusu Yesu Kristo na nafasi yake katika maisha yetu. Umetuambia ya kwamba kila kitu, kila jambo tufanyalo, tunatakiwa tukifanya hivyo tukikumbuka ya kwamba everything is centered on your son Jesus Christ. Kutoka akiwa mtoto, hata wakati amesulubiwa, hata wakati amefika mbinguni na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Twajua ya kwamba tutabarikiwa, tutainuliwa, tutakuwa wenye hekima tukiweka mambo yetu yote msingi awe Yesu Kristo. Help us by your grace to make sure that Jesus Christ is the foundation of all that we do in the mighty name of Jesus Christ. Baba, umetuambia lolote tufanyalo, kama ni kukula, kama ni kukunywa, au lolote lingine tufanyalo, tufanye tukikumbuka ya kwamba kwanza wewe upokee utukufu wako na sisi tupokee faida nyumaye, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie tumweke Yesu Kristo katika nafasi yake ndani ya mioyo yetu. Wakati mwingine Yesu Kristo anakuwa mbali na sisi, at the periphery, ndipo tunakuweka Yesu Kristo. Lakini Baba, tusaidie kwa neema yako, Yesu Kristo awe mdani wetu, awe wa karibu sana katika maisha haya tunaishi duniani, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie tukitembea, tujue ya kwamba neno lako ndilo mwangaza. Tusaidie tukifanya kazi, tusaidie Bwana hata katika mahusiano yote ambayo sisi kama watu wako tunahusika nayo katika shughuli za kila siku, kukumbuka ya kwamba Yesu ndiye kila kitu. Tusaidie ewe Bwana. Vipindi ambavyo Bwana vimesalia katika ibada ya siku ya leo, twazikabidhi mikononi yako Mungu wangu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako sasa, ukatuongoze. Sisi ni watu wadhaifu, sisi ni watu ambao hawastahili kusimama mbele zako Bwana. Sisi ni watu ambao Baba wa rehema, mambo tunaongea, mambo tunafanya hayawezi Bwana kusimama mbele zako, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya fadhili zako, tusaidie Bwana. Hata tukileta dhabihu zetu Bwana wa rehema, huwezi ukakubali dhabihu zingine ukiangalia maisha yetu, lakini Bwana naomba ukatutakaze ili ukubali dhabihu zote tutatoa katika ibada ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Wanaotuongoza Bwana katika ibada, Mungu wangu, watakazike hata wao, ili wakituongoza Baba wawe ni dhabihu ambayo inatoa harufu nzuri katika jina la Yesu Kristo. Ibada yote ambayo haina harufu nzuri Bwana utaikataa. Tusaidie Bwana, tusiwe kama vile Bible inasema ya kwamba wewe hupendelei dhabihu ambayo inatolewa na wale wajinga, wale ambao ni wapumbavu, ni wale wanatoa dhabihu kabla hawajatubu dhambi zao. Twatubu dhambi zetu Bwana, twaosha mikono yetu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao unasema ya kwamba ungewataka wapae katika mlima wako, wale ambao wameosha mikono Yao wale ambao wamejitakaza, their conscience does not accuse them. Hao ni watu ambao unataka, wale ambao wako na moyo wa kuvunjika, wao ndio unataka wasimame mbele zako. Kubali dhabihu zetu zote katika jina la Yesu Kristo. Tuwashukuru, tuwasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Bwana abariki. Nikimkabidhi sasa kiongozi wa ibada achukue mic atuelekeze. Mbarikiwe na Bwana.